يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho makubwa aliyoyateremshia wahi ni amri ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kinyume chake makatazo makubwa ambao makatazo haya ni sababu ya kuteremshwa vitabu na ni sababu ya kutumilizwa mitume na ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumbia kwa ajili hiyo pepo na moto, ni katazo la shirki. Allah subhanahu wa ta'ala alikataza watu kumshirikisha na chochote. Ibadallah, dhambi la ushirikina ni dhambi ambalo halina mfano wake katika madhambi yanayofanywa katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala amekemea vikali dhambi la ushirikina kwenye kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na kupitia kwenye ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ni sharti mtu aijue shirk ili aweze kuiepuka, na ni sharti mtu aijue shar ili aweze kujiweka mbali na shari ile, na aijue khairi ili aweze kuipupia khairi ile. An Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu qala: kana an-nasu yas'aluna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair, wa kuntu as'aluhu 'anil sharr makhafatan an yudrikani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu wasema, watu Walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu khairi. Watu wakimuuliza ni ipi jambo la khairi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwajibu. Lakini Hudhaifa asema wa kuntu as'aluhu ani shar, lakini mimi ilikuwa namuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu shari. Kwa nini namuuliza kuhusu shari? Makhafatan an yudrikani, kuechelea sije shari ile ikanipata, yani ili hali ya kuwa mimi sijui kwamba hii ni shar. Ni shart Muislamu aijue shirk, aijue shari hii kubwa ambayo hakuna shari baada ya shari hii, ili Muislamu aweze kuiepuka. Qala Allah Ta'ala wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. ذكر الطبري في تفسيره قول مجاهد وقول ابن عباس رضي الله عنهما ورحمهما الله، وكسمه وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون، أي إيمانهم قولهم الله خالقنا ورازقنا مع شرك عبادتهم غيره. Watu wakidai kwamba Allah ndio aliyotuumba, Allah ndio mwenye kuturuzuku, Allah ndio mwenye kutufisha, pamoja na hivyo wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada ambazo ni zake Allah kufanyiwa, wakamfanyia mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun, wengi wa watu hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hii ni juu ya Muislamu kutaka kuijua shirki na kujifunza shirki ili isije akatumbukia kwenye ushirikina, ili hali yeye hajui akawa ni mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kuifahamu shirki hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha kuokoka kwetu na kuipata kwetu pepo ni pale tutakapokufa ikiwa hatujamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. عن جابر رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، ما الموجبتان؟ فقال صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. رواه الإمام مسلم. Alikuja kijana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasul Allah, mal mujibatan, ni sifa ngapi ama ni sifa aina ngapi mbili, aina gani mbili ambazo ni sababu ya mtu kuwajibishiwa moto ama kuwajibishiwa pepo? Faqala sallallahu alayhi wasallam, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna, yule atakayekufa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, basi huyu ataingia janna. Wa man mat, na kinyume chake yule atakayekufa yushriku billahi shay'a, akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, dakhala an-nar, huyu ataingia motoni, wal iyadhu billah. Ibadallah, ikaonesha ni juu ya Muislamu kutahadhari sana isije akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, akaja akatumbukia kwenye ushirikina, ikawa ni sababu ya kuketi kwenye moto ambao hataweza kuvumilia milele na milele, wala hatatoka ikiwa atakufa na dhambi ya ushirikina. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل Faqala ya Rasul Allah, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Qala wa in zana wa in saraq. Qala wa in zana wa in saraq. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, amenijia Jibril akaniambia, man mata min ummatika, yoyote atakayekufa katika umma wako lakini akafa kifo ambacho la yushriku billahi shay'a, hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, dakhala aljanna, basi huyu ataingia janna. Akamwambia Jibril, wa in zana wa in saraq, hata ikiwa atafanya uzinifu, hata ikiwa ataiba na akafa ili hali hakumshirikisha Allah na chochote, pia ataingia peponi. Qala wa in zana wa in saraq, akamwambia hata akizini, hata akiiba, lakini akifa ili hali hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, basi mwisho wa kuisha ataingia kwenye janna. Yani hata kama Allah subhanahu wa ta'ala atamwadhibu kwa kadri ya madhambi yake, basi ipo siku katika masiku atakuja kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, madamu hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Ibadallah, angalieni mujtamaa wetu. Mshirikina leo huonekana ni mtu wa kawaida, lakini mzinifu akatengwa na mujtama, akaonekana ni mtu mwovu, akatengwa na watu, aliyefanya kabiratun min alkabair, lakini mushrikun billah akakurubishwa na mujtama, bali akaitwa majina mazuri. Ukapata baadhi ya washirikina leo wavaa makanzu wakaitwa walimu, ili hali wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni waovu kuliko yule atakayeiba, atakayezini, atakayefanya liwat. Huyu ni bora kuliko mushrikum billah, yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, zama zetu hizi watu wamegeuza makayis, wakafanya muovu ni yule mzinifu na mshirikina, watu wakamwendea na wakaifanya ni juz'un min ad-din, kama ambaye ni dini. Shirki ikaonekana kama ni tauhid. Yani zama zikageuza maqayis. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sayati ala an-nas sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قيل وما الرويبضة؟ قال رجل تافه يتكلم في أمر العامة، يتكلم في أمر العامة. وفي رواية للإمام أحمد رجل سفيه يتكلم في أمر العامة. وفي رواية له أيضا الفويسق يتكلم في أمر العامة. رواه ابن ماجه في سننه وأحمد في مسنده. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sayati ala an-nas, itawadia watu sanawatun khadda'at, miaka ya udanganyifu, miaka ya udanganyifu, muda ambao yukadhabu fiha as-sadiq, mkweli ataonekana ni muongo, wa yusaddaqu fiha al-kadhib, na muongo ataonekana kuwa ni mkweli, wa yu'tamanu fiha al-kha'in, na ataaminiwa yule mwenye khiana, wa yukhawwanu fiha al-amin, na ataonekana mwenye khiana yule muaminifu, wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, na watatamka na watazungumza maruwaibida. Qila wa maruwaibida, akaulizwa ruwaibida ni kina nani? Faqala rajulun safih, mtu mpumbavu, rajulun tafih, mtu duni, yatakallamu fi amri al-amma, akazungumza Mambo yanayohusu umma, jambo la umma, mtu mpuzi, mtu ambaye hana khalfia ya ilmu akazungumza kwenye mambo yanayohusu umma, mambo makubwa. Sanawatun khaddaat, waganga wakaonekana kuwa ni walimu, wizi wakaonekana kuwa ni wajanja, na wazinifu wakaonekana ndio watu bora kwenye mujtama, na wakaonekana kuwa ndio wameendelea. Leo mushrikum billah akapewa kipaumbele, bali akatangulizwa kwenye kuongoza Waislamu kwenye sala zao. Ibadallah, mushrik ni mtu muovu kuliko yoyote yule katika dunia hii. Hata mtu ajaze hii dunia madhambi, hashindi uovu wake yule aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na akabaki kwenye shirki ile, wala hakutubu wala kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mtu akifahamu hii shirki na uovu wa shirki na muovu wa mshirikina, asifahamu ni mambo mepesi kwamba yameisha. Afahamu ikiwa atakufa na dhambi lile, yeye ni khalidun mukhalladun fi nar, ataketi motoni milele. Qala Allah ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi yule atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hasamehi Allah subhanahu wa ta'ala yule atakayemshirikisha, bimaana akifa na dhambi la ushirikina. Ama mtu ikiwa atatubia kwenye ulimwengu huu, basi tauba biidhnillah Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali. Lakini akifa kwa dhambi la ushirikina, basi afahamu hana chansi ya pili, huyo ni khalidun mukhalladun fi an-nar. وقال تعالى إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Yule atakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyu amemuharamishia pepo. Sio kwamba ameharamishiwa pepo basi atakuwa nje, basi hayuko peponi lakini hayuko motoni. La, wa ma'wahu nar, na makazi yake ni motoni, humo ndo ataishi milele. Ataharamishiwa pepo na ataketi kwenye moto wa milele, moto ambao hawezi kuhimili hata sekunde moja. Ibadallah, yakifahamika haya, mtu atafahamu umuhimu wa kuifahamu shirki na umuhimu wa kuiepuka shirki na kujiweka na tauhid, na saa zote kujitakasa na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، dhambi la ushirikina ni dhambi ambalo ni hatari kwa mja kulifanya, kaina man kan, yoyote atakayekuwa, basi yafaa ajiepushe na dhambi la ushirikina, kwani dini hii ya Uislamu hajapewa yoyote kibali kwamba hawezi kutoka kwenye dini hii hata ikiwa atafanya jambo ambalo lenye kuweza kumtoa kwenye dini hii. Ibadallah, mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha, akawateremshia vitabu, akawateremshia wahi, akawahusisha kuliko viumbe wengine wote kwa kuwateremshia wahi na kuwachagua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, mitume hawa walionywa na dhambi la ushirikina. Qala ta'ala fi ayatihi Watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala ataja fadla, akawataja manabii hawa, wahadainahum ila siratin mustaqim. Kisha Allah aeleza kwamba hawa tumewaongoza njia iliyonyoka, ni manabii. Allah akawataja, kisha akasema wahadainahum, na sisi tumewaongoza ila siratin mustaqim. Kisha akasema dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi, huo ni uongofu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anampatia Allah subhanahu wa ta'ala uongofu huu anayemtaka katika waja wake, na hawa aliowataja wao na vizazi vyao na baba zao ni katika aliowapatia uongofu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema hivi akasema walau ashraku, lau wangemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala la habita anhum ma kanu ya'malun, basi yangepomoka yote waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, angalia hawa manabii, Allah subhanahu wa ta'ala awasifu kwamba wahadainahum ila siratin mustaqim, tena hidayah hiyo ni dhalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Lakini sio kwamba wakimshirikisha Allah wataachwa na unabii wao, walau ashraku, law watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala la habita anhum ma kanu ya'malun, yangepomoka na kuharibika matendo yao yote waliokuwa wakiyafanya hata kama ni manabii. Ibadallah, je, haikupi hofu kwamba manabii waambiwa hivi? Mimi na wewe ni hali gani? Ni hali gani? Ni ujasiri gani wa Muislamu kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Bali si hawa peke yake, mbora viumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul khalq, kiumbe bora, hakujapatikana kiumbe bora kabla yake wala hakutapatikana baada yake. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik, walaqad uhiya ilayk, tumekuletea wahi wewe, wa ila alladhina min qablik, si wewe tu na wale waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, law utafanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, basi matendo yako yote yatapomoka, utaharibikiwa, yani matendo yako yataharibika. Si tu, sio kwamba utapatwa kukuokoa, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Ibadallah, huu ni kipenzi Khalilullah yuambiwa maneno haya, la in ashrakta, law utafanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, basi matendo yako yataharibika, wala takunanna minal khasirin. Ikiwa hii ni khitab aelekezewa mbora viumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam, umejiweka kwenye uaminifu gani wa kuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukasali ukiishi ukidai kwamba wewe ni Muislamu, na ili hali wajua kwamba wewe wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakuna atakayepata amani siku ya kiyama isipokuwa muwahhid, yule ambaye hajachanganya imani yake na shirki ya aina yoyote.
Qala ta'ala: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala: hum alladhina akhlasu ibadatahum lillahi wahdahu la sharika lah, haula humul aminuna yawm alqiyamah almuhtaduna fi dunya wal akhirah. Alladhina amanu, wale walioamini, bimaana wakafanya ibada wakampokesha Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na chochote. Humul aminun yawm alqiyama, hawa peke yao ndio watakapata amani, watapata amani kesho siku ya kiyama. Almuhtaduna fi dunya wal akhirah, watakaoongozwa kwenye njia sawa kwenye hii dunia na kuongozwa kwenye janna kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hawa peke yao wenye sifa hii ambao watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sharti walam yalbisu imanahum bidhulm, wasizivishe imani zao na dhulma, ay ashirk, wasizivalishe, wasisichanganye imani zao na shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaik, hao peke yao lahumul amn, watapata amani siku ya kiyama, wa hum muhtadun, na ni wenye kuongozwa kwenye njia ya haki hapa duniani na kuongozwa kwenda janna yaumal qiyama. Ibadallah, ukifahamu haya, hii ni khitabu ya waumini na khitabu kwa mtume na khitabu kwa mitume wote. Ni mtu ajue anachokifanya, je, hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ajitahidi kwenye kuifahamu shirki ili aweze kuiepuka na kuifahamu tauhid ili aweze kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Qul, waambie, hal nunabbi'ukum, je tusiwapeni habari, bil akhsarina a'mala, ya wale ambao wamekhasirika zaidi matendo yao. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ni kina nani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Qala Ibn Kathir: ay ya'maluna a'malan batila ala ghairi shari'atin mashru'ah, ala ghairi shari'atin mashru'atin mardiyatin maqbulah, ni wale ambao wafanya matendo yao kinyume na sheria ambao yenye kuridhiwa na Allah na kukubaliwa. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ay qala Ibn Kathir, ay yahsabuna annahum ala shay wa hum maqbuluna mahbubun, wakafanya na wakidhania kwamba wao wako sawa, wakafanya jambo ambalo ni kinyume na sheria ya Allah. Utajuaje kwamba jambo ni kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa huijui sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, ni juu ya kila mu'min, kila muislam kuijua shirki ili kuweza kuiepuka na kuijua tauhid ili kuweza kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
وصلى الله وسلم.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.